Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allah minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadith atokana na Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi, Sa'd bin Malik bin Sinan huyo radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, raa fi ashabihi taakhuran, aliona kwa masahaba zake kuchelewa, watu kukalia nyuma. Faqala lahum, akawaambia, taqaddamu, tangulieni, njoni mbele, faatimu bi, mnifuate mimi. Naam, ana iqtadu bi, maana mnifuate mimi. Waliyatamma bikum, na awafuate nyinyi, man ba'dakum, waliokuwa baada yenu nyinyi. Sawa eh? Kisha akaendelea kusema la yazalu qaumun, hawaachi kuwa watu, yataakharuna, wanakalia nyuma, wanachelewa chelewa, wanakalia nyuma, hatta yuakhirahumullah, mpaka Mwenyezi Mungu naye atawachelewesha, atawabakisha nyuma. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Sa'id al-Khudri yake Sa'd bin Malik bin Sinani radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, raa fi ashabihi, ameona katika maswahaba zake, taakhuran, kuchelewa, kukalia nyuma, ai fi sufufi salati au fi akhdhi ilmi, ima katika safu za sala zile watu wanakaa nyuma, ushakimia watu wako nyuma wanazembea zembea, au katika jalsa za ilmu watu wanakaa nyuma, watu wako mbele, watu wa darasa, yeye anakaa nyuma huko apumbaa tu, simu yake anachezea, anaegemea, akitaka kusinzia ataweza kuonyesha miguu atakavyo, mfahamu eh? Faqala lahum, basi Mtume salama akawaambia, kasema kuambia wao, taqaddamu, tangulieni, njoni mbele, faatimu, na mufuate, ai iqtadu, mufuate, bi, kunifuata mimi, mfuateni mimi huko katika swala, wamfuate vile anavyofanya. Waliatamma bikum, na awafuate nyinyi hao ambao yeye Mtume kahutubia waje mbele, kisha anasema waliatamma bikum, na wawafuate nyinyi, man baadakum, wale watakuja baada yenu nyinyi. Maanahu ala alawali, maana yake juu ile ya kwanza, tukisema kama safu za sala, liyaqif khalfi, asimame nyuma yangu, mani yule ambaye min ghairi taakhuri, pasina kuchelewa, min ghairi taakhuri kathiri, pasina kuchelewa sana, bi an la yazida, yani pasina kuchelewa, bali pasina kukalia nyuma sana, min ghairi taakhuri kathiri, pasina kukalia nyuma sana. Vipi? Bi an la yazida ma bainahum wa bainahu ala thalathati adhru'in, wasikalie mbali zaidi baina pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile safu itakayofuatia baada yake zaidi ya dhiraa tatu. Tupo eh? Pale aliposimama yeye bwana Mtume sallam kwenye mihrabu yake, safu iliyokuja nyuma yake wawe karibu naye, asiwe zaidi ya dhiraa tatu. Tayib. Wakadha ma baina kulli safin, na vile vile baina kila safu, safu ya kwanza na safu ya pili pasipite zaidi ya dhiraa tatu, ya pili na ya tatu, ya nne na ya tatu na ya nne, ya nne, hivyo hivyo mpaka safu za mwisho. Safu zisikaliane, mwanya ukapatikana kati zaidi ya dhiraa tatu, ikawa kuna dhiraa tatu na zaidi, fadhila za jamaa zitakosekana mtu akisimama kama hivyo. Fadhila za jamaa za kuhusu masala yale tu ya kufuata pale tu zitakosekana. Kuna fadhila nyingine zikosekana, imamu akirukuu usimwache ila na wewe uende alafu karukuu.
Lao utakwenda naye sambamba hivi utakosa fadhila zile za kwa wewe hukumfuata imamu unavyotakiwa. Au imamu kenda wewe bado tu upo mpaka anataka kuinuka, wewe ndio unakwenda, utakosa pia fadhila za kifungu. Yaani sala ina tamayuzati na vifungu vingi, kama vile baada ya takbiratul ihram, baada ya takbiratul ihram, Allahu akbar, amemaliza raya akbar, na wewe pale pale Allahu akbar. Kichelewa bila maslaha ya sala, fadhila za takbiratul ihram thawabu nyingi kweli kweli, hakuna jua isipokuwa Mungu, unazikosa. Umeingia msikitini mapema, umekaa wewe, umefika kabla hata kujaadhiniwa, imamu anapiga takbiratul ihram, wewe bado unazembea zembea, umekosa thawabu kama hizo. Basi na hizi safu vile vile hizi, nataka watu wawe mambo kama hayo kusoma wayafanyie kazi. Unaweza watu wakasoma alafu akawa jambo hata habari hawana. Kila siku watu wanahimizwa katika mambo ya ibada, kuna kutangulizana. Mfike mwanzo tutamkuta mtu ambaye mzee, unamfanyia nani? Yako mwenyewe. Kwanza unafanya jambo la makruhu, baada ya kuwa ushajua kwamba sunna inasema wewe tangulia mbele, unaambia mtu tangulize, kisha unakosa thawabu chungu mzima, unakosa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutazisikiliza hadithi hapa, Mtume anafunga, anapanga watu mpaka mwisho watu wamekamilika, anataka kufunga sala, anaona mtu kifua kimetokeza, anasema eh, jamani, basi wakati wa Mtume watu wamefanya hivyo, itakuwa sisi bwana. Lakini wewe sema tu kaamri marufin wa nahi munkari wa in yadhunna nahya lam yuathiri, kama kuamrisha mema na kukataza maovu, hata ikidhania yule anaamrisha mema na kukataza maovu haiathiri, wewe sema tu, waambie tu wewe, akitaka utafuata, hataki afuate, lakini wewe sema. Wewe ukisema unapata thawabu, wao wakitofanya inshallah kwa basi. Mambo haya tunaambizana siku zote haya. Safu natakiwa iko sawa sawa. Tutazama, tutamsikia hapa sasa hivi Mtume sana mnavyokuwa anakwenda nao masahaba zake kila siku, watu wanapangwa kila siku, watu wanapangwa kama kitu gani si mpaka mwisho akamwambia, "Eh jamaa, mimi naona kwa nyuma, mbona mnafanya hivi?" Pia haikutosha. Haya basi, akaendelea kusema ne kwa ala alawali, maana ala alawali, kwa maana kwamba ni yakif khalfi min ghairi taakhuri kathirin bi an yazida ma bainahu baina ala thalathati adruin wa kadha ma baina kulli saf wa ma yalihi ahli fadli, na baina safu kama zile iliyofuatia itakayokuja baada yake waje watu wanaomfuatia manake safu ile kama ile kwanza ahli fadli, waje watu wale walikuwa wenye ubora wa salahi na watu waliokuwa ni wema. Thumma khalfahum, kisha nyuma yao man huwa dunahum, waliokuwa kidaraja. Sasa leo mjitu amesoma na maarifa, utamtanguliza mtu hata hajasoma. Yeah. Peleka mtu mkono. Mfanya nani? Ni yeye mwenyewe tu. Fanya nani makruh? Ushasoma, tangulia mbele bwana, takatu fastabiqul khairat, Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni katika mambo ya khairi. Kaa nyuma mtu au mtu shakimiwa anajificha ficha nyuma kiguzo. Unamficha nani nyuma kiguzo? Wewe mwenyewe nafsi yako. Shakimiwa sana nenda mbele, unajificha nyuma kiguzo. Mtu ajificha ficha anatia nakshi. Shakimiwa sana mtina nakshi nani? Sasa na Mungu bwana. Na Mtume sana ndio ambaye anaeleza bwana. Haya. Mambo mengine kama haya yanampa mtu mwingine suul khatma, na bila min dhalik. Watu wanapopesa, kuna jambo mtu alihesabu ni dogo, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kuna mambo mtu anaweza kuhesabu makosa madogo madogo, ana haya madogo hayana chochote, kumbe mbele ya Mungu ni makubwa mazito yale. Haya, wama alafu akasema wama ali ahli fadli wasalahi thumma khalfahum man huwa dunahum fi dhalik wa hakadha, na hivi hivi, yani safu za mbele zikae watu wasomi wanaofahamu swala watukufu, na sio mpaka wapeleke wao wenyewe ndio watangulie mbele. Sasa hao wakianza kuzembea zembea nyuma huko, basi ndio alafu anaingia mtu mjinga hajavaa kofia, kifulana kifupa kiinama, kiuno kiko nje, atasema alafu wewe namna gani bwana unakuja mbele unaswali namna gani yani? Ni nini imekaa nyuma huko? Makini swala mlikuwa mko wapi nyinyi? Anaingia watu alafu analeta miujiza mbele. Fa sarakasi, mara anahangaika huku, mara anafanya hivi, mara anaweza kuingia watoto mbele kwa sababu ya kuzembea zembea kwa watu wale watu wazima. Alafu akasema wa maana itmami kulli safi biman qablahu, maana ya kufuata kila safu Kuifuata yule ambaye alikuwa kabla yake, annahu yatba'uhu, anamfuata fi harakati, katika harakati zake, lianna man qablahu, kwa sababu alikuwa kabla yake, asra'u ilman bintiqalati al-imam minhu, kwa sababu ndio mwepesi zaidi wa kujua kwa kule kugura kwa imamu wake. Wewe unamwona mtu mbele yako, unajua huyu mbele ndio anatambua nini kinachoendelea huko mbele. Naam, ndio maana itimami kulli safin. Wa ala thani, na ile pili, liyataallama kullu minkum aluluma. Maana hapa kulikuwa kuna mambo mawili, kukalia watu wasikalie nyuma. Aliona kukalia tu nyuma, ima kwa ajili ya swala au kwa ajili ya ilmu. Asa maana mwanzo ilikuwa ni ya swala. Ya pili, wa ala thani, maana pili, liyataallama, ili apate kujifundisha. Kwa maana kwanza hiyo itakuwa hiyo kwenye swala, ili apate kujifundisha kullu minkum, kila mmoja katika nyinyi, aluluma, elimu adh-dhahira, kwa dhahiri, walbatina, na elimu za batin, ilmu za batin, minni, kutoka kwangu, waliyataallama tabiuna minkum, na ili wapate kujua wajifundishe, manake wapate kujifundisha attabiuna, manake wala thani liyataallama, apate kujifundisha kujifunza, kullu minkum, kila mmoja katika nyinyi ajifundisha nini? Aluluma dhahira, elimu za dhahiri, walbatina, na elimu za batini, minni, kutoka kwangu, waliyataallama attabiuna, na wapate kujifunza kujifundisha wale ambao wenye kufuata, minkum, katika nyinyi, wa hakadha, na hivi hivi basi, qarnan baada qarnin, qarn zama baada zama, qarni baada qarn, ila akhir dahr, mpaka mwisho wa kiyama. Alafu akaendelea kusema Mtume, la yazalu qaumun, hawawachi kuwa watu qaumu, yataakharuna, wanakalia nyuma, wanachelewa, aya an iktisabi alfadhaili, kwa sababu ya kuchuma mambo matukufu, wajitinabi dhadhaili, na kujiepusha na mambo haya matwevu, mambo madhalili dhalili, hatta yuakhirahum Allah, pa Mwenyezi Mungu naye atawachelewesha, atawaweka nyuma, an rahmati, kutokana na rehema zake, wa adhimi thawabi, na wingi au na ukubwa wa thawabu zake, wa fadli, na fadhila zake, wa rafii manzilati ahli qurbi, na utukufu wa daraja wa watu waliokuwa wenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hatta yakuna aqibata amrihim annar, mpaka kuwe mwisho wa jambo lao ni motoni. Naudhu billahi min dhalik. Unaona mambo hayo hatari. Kama jaa fi riwayati, kama ilivyokuja katika riwaya, rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imamu Muslim, hadithi imepokea al-Imamu Muslim rahimahullah. Naam, anasema faida hadithi fi alhathu ala istibaqi alkhairati. Naona mambo hadithi hii inahimiza watu kushindana katika mambo ya khairi, waliqtidai bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume sallama fi kulli ma jaa bi, kwa yote aliyokuja nayo Mtume sallam, min indi rabbihi tabaraka wa taala, kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala. Wa fi, na ndani hadithi hii atahdhiru, inatahadharisha min ataakhuri an fili taati, na kuchelewa mtu na kukalia nyuma na kufanya vitendo vya taa. Fa inna aljazaa min jinsi al-amali, hakika malipo kwa jinsi ya amali mtu atakapofanya. Umekimbilia kufanya mambo ya kheri, umekimbilia haraka, basi Mwenyezi Mungu naye atakufuta haraka katika malipo. Tukajichelewesha mwenyewe, anazembea zembea nyuma, anafanya uvivu, basi Mungu atamwacha. Hususan kwa mambo ya Mungu, mtu asifanye mambo haya kabisa. Kwa binadamu wataka kumtilia nakshi, mtilie nakshi. Kwa Mungu mtu asijaribu kufanya mambo haya. Akaona mambo ya jumla jamaa na sijui nini, afanye makruhu makruhu yake, atahadhari mtu kweli kweli. Anasema fa inna jazaa min jinsi al-amali liqawli ta'ala man ya'mal su'an yujza bihi, atakayefanya uovu atalipwa kwa uovu wake. Naudhu billahi min dhalik. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu, natakana anhu Abi Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwele radhi, Uqba ibn Amir al-Badri radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salati, manake masaha yamsahu, manake amepangusa, yamsahu anapangusa, huwezi kusema anapangusa, manake yusawiha, anaweka sawa mabega yetu, fi salati, katika swala, hata yusawiha biyadihi alkarima, kwa mkono wake mtukufu, hata la yakhruja ba'du safi. Ngoja tuseme kwanza hii matni yenyewe basi. Kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, yamsahu manakibana fi salati, akiweka sawa mabega yetu katika sala, wayaqulu, na akisema, istawu, linganeni, lingane mnatakiwa, wala takhtalifu, msikhtalifiane, ka huyu mara yuko mbele, huyu karudi nyuma, fatakhtalifa qulubukum, zikakhtalifiana nyoyo zenu, zikaingia bughudha. Sasa pale pale mkikaa vibanda na safu, nyoyo zitakhtalifiana. Zikikhtalifiana, basi kila mmoja atakuwa na bughudha na mwenzie, pale pale atatokea mambo hayo. Alafu akasema Mtume sallam, liyalini minkum, anikurubie mimi katika nyinyi, ulul ahlami, watu wale wenye akili, wanuha, watu wenye akili. Alafu tutakuja kueleza sheria ilivyo, au alahlam waliobalighi, wanuha, na wenye akili. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanawafuatia hao. Rawahu Muslimun, hakika ni hadithi ambayo Imam Muslim. Wa Nabii Mas'ud radhiallahu anhu, hadithi kutokana na Nabii Mas'ud Uqba ibn Amir al-Badri radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yamsahu manakibana fi salati, akituweka sawa mabega yetu katika swala, biyadihi alkarima, kwa mkono wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam, hatta la yakhruja ba'du safi, mpaka ikawa haitoki baadhi ya safu an baadhi na baadhi. Manake safu hii ikawa tena imetoka hii, au imetangulia mbele au hawa wamerudi nyuma, wote wanakaa sawa sawa, kama utafikiri rula mstari umeusimamisha hivi. Tayib, wayaqulu, na akisema, ai hala taswiyati almanakib, hali pale hali ya kuweka sawa yale mabega wale masahaba radhiallahu alaihim, kama huwa dhahir fi min siyaqi, wayahtamilu, na inapelekea kaunuha maatufa la jumlati khabaria kabla. Naam. Alafu akasema nini? Istau, yani fi tasafi, katika safu ile linganeni, mkae sawa sawa, safu iende sawa, isiende jongo. Wala takhtalifu, wala musikhtalifiane. Vipi kukhtalifiana? Bi an yataqaddama mankibu ba'dikum ala mankibi ba'd, sitangulie bega la mtu mbele ya bega la mwenziwe, bega tu hivi ikatangulia mbele hivi. Anataka Mtume sallam watu wakae sawa sawa. Naam. Fatakhtalifa qulubukum, zikakhtalifiana nyoyo zenu. Ay ahwiyatuha, manake matamanio yake zile nyoyo, wa iradatu, na kutaka kwake, kila mmoja kana hawaya zake pale, anakasimama kwa hawa zake namna atakavyo mwenyewe, sivyo vile tulivyoamrishwa kwamba sisi tukae safu moja. Watu hawataki kusikilizana, wakae kwa safu moja, basi nyoyo zitakhtalifiana, kila mmoja atakuwa na hawa zake. Shatoa salamu, atakutazamana hataki, kupeana mikono hataki, kusalimiana hataki, katoka huyu kainuka hasira zake hataki kukaa, mara ushatoa salamu anarudi nyuma. Wote kila mmoja anakosa fadhila zile zilizokusudiwa pale toka mwanzo, fadhila zinakosekana mpaka dakika mwisho, fadhila zinakosekana kwa sababu ya kisirani kutokuiweka sawa safu. Tayib, alafu akasema liyalini, maanake anikurubie mimi, ay liyadnu, anikurubie minni, naam, minkum, katika nyinyi, ulul ahlami, jamiu hilmin bilkasri kaannahu min alhilmi wa huwa alanat, wale wenye upole, wale watu wazima wale wasiokuwa na fikra nzuri, watu wale pole, ndio akurubie Mtume pale sasa, kwa maana ya mwanzo hiyo eh. Watathabuti wa huwa min alanati watathabuti fi al-amri fadhalika min shi'ari uqala, na hii ni katika utangavu watu wenye akili wazima.
Ndio amkurubie watu wanakuwa na utulivu, makini, wenye upole. Naam. Wanuha bidhammi fafathi jamu nuhi ni nuhya wa huwa alaqlu, na ni akili, liannahu yanha sahibahu ani qabaihi. Imeitwa nuha akili kwa sababu hii akili inamkataza huyu mtu mwenye akili kufanya mambo mabaya. Wewe una akili zako, mbona unafanya mambo haya? Ni kwa akili yako ilikukataza usifanye mambo mabaya, ndio akaitwa ulinuha. Hadha ma jara alayhi almusannif, haya ndio alopita nayo Imam Nawawi kwa tafsiri hii, fi ghairi sharh Muslim, lakini katika ile kwa sio sheria ya Muslim. Waqala fi, lakini amesema ndani sheria ya Muslim Imam Nawawi rahimahullah, annuha aluqulu, annuha manake ni akili, akili nyingi, aqlu moja, aluqulu nyingi. Wa ulul ahlami humul uqalau, ni watu wenye akili ndio ulul ahlam. Waqila, wengine wanasema alahlamu albalighuna, alobaleghe. Faala alawali allafdhani bimaana, ile ya mwanzo ile kwamba itakuwa matamko mawili na maana moja yote, maana moja. Wala ikhtilafi waliikhtilafihima lafdhan, na kukhtalifiana kwake maneno hayo kutamko tu basi, ndio utifa ahaduhuma ala al-akhar takidan, imeatifiwa mojawapo katika zile mbili juu ya mwenzake kwa sababu kutilia mkazo, kwa maana moja zote. Wala thani, kwa maana pili, maanahu albalighuna aluqala. Kwa maana pili tukisema kwamba ulul ahlami maana yake albalighuna, kwa hivyo tutasema albalighuna wanuha maana yake aluqala, walobaleghe wenye akili. Wanifuatie mimi ulul ahlami wanuha, nifuatie waliobaleghe wenye akili, na maana mwanzo kwa maana zote ni akili basi, kama imetilia taukidi tule neno la pili. Intaha fi lmajmui wa fi lmajmui wa fi lmajmui, na katika majmuu ulul ahlami maanahu albalighuna aluqala walkamiluna fi lfadila. Ulul ahlami ndani ya majmui ya Imam Nawawi pia, huku kasema hivi, huku kasema hivi, yote katika kuchambua tu yote. Anasema watu waliobaleghe wenye akili waliokuwa wakamilifu fi lfadila, katika mambo matukufu. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao wanaofuatia wao hao, kasibiani, kama watoto wadogo, almumayizina, waliokuwa wapambanuzi, almumayizina, wapambanuzi watoto. Mtoto anaweza kupambanua baina tende na kala moto, au maizi, mtoto ambaye anaweza kula mwenyewe akanywa mwenyewe akaenda chooni mwenyewe, na hii ndio nzuri zaidi. Au mumaizi ni yule ambaye unamhutubu, unasema naye akajua namna ya kukujibu, namna unavyomsemesha. Au mumayiz ni yule ambaye anaweza kupambanua baina ya yamini wa shimal, kuliani na kushotoni, na hii ni kinaya tu ya kujua lipi la khairi lipi la shari. Huyu pia atakuwa mumayiz. Zote zina kumjua mtoto mumayiz eh. Almurahik wa ghairuhu sawa. Murahik ni yule tena karibu ya kuingia kwenye baleghe. Murahik hajabaleghe, lakini karibu kwenye baleghe, huyu ndio murahik. Na aliokosa murahik wote sawa sawa, wote ni mumayiz. Bora awe mumayiz tu basi. Mumayiz anaweza kufika miaka 7 kama mumayiz, mtoto akawa makini, anajua hichi, anajua hichi, anajua hichi, mumayiz huyo basi anaweza kuingia na safu kama hizo, miaka 8, 9, 10. Na murahik ni yule pengine 14 kishafika pale, bado kufika 15, kama bado hajabaleghe kwenye miaka 9. Haya, thumma alladhina yalunahum, kisha ambao watakaofuatia hao, wahumul khunatha, hao ni wale makhunatha, makhunsa mushkil, wala hawajajulikana bado, hao ni wanaume wanawake, kama wapo wakae hapo bado watoto wadogo wafuatie hao, mfahamu. Kisha wayasihu an yurada bihim an-nisa, na inakusudiwa pia, inasihi make kuwa amekusudiwa hapo pia ni ya thumma alladhina yalunahum, maana an-nisa, wanawake pia nasihi. Kisha baada ya watoto wadogo wafuatia wanawake, sawa, wafuatia wanawake. Hivi ndio safu zinavyopangwa ndani ya misikiti. Sasa wale wanaosema wanawake hawasali msikitini, hata sijui wanakuwa wanakusudia nini. Kuna watu wanasema wanawake hawasali msikitini bwana. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullah. Faida hadithi hii, fi hadha alhadith, katika hadithi hii, taqdimu alafdali falafdali ila alimam, kumtanguliza aliyokuwa bora zaidi Kisha tena aje alikuwa mbora, bora mbora zaidi atangulie mbele, kisha tena alikuwa mbora, kisha alikuwa chini alikuwa mbora, namna hivi. Sawa? Naam, ila al-imam, kuelekea kwa upande wa imamu, li'annahu aula bil ikram, kwa sababu yeye ndio bora zaidi kwa kutangulizwa, kwa kukirimiwa. Yule imamu akaliwe nyuma yake, mkalie watu waliokuwa fadhali, watu waliokuwa tukufu. Walianna na kwa rubama ihtaja al-imamu ila istikhlafi, wa anna imamu akamhitaji mtu wa kumweka khalifa pale, kapatwa na jambo sasa, wamesimama nyuma ya safu yake, kwenye safu nyuma yake zimesimama mashine, hajui amshike yupi ampeleke mbele. Kila mmoja akimtazama anaona huyu hanifai, atoke safu ya kwanza atafute safu ya pili. Tutakuwa tumefanya uzembe sisi. Mbele wakae watu waliokuwa na akili zao, wanafahamu. Akiitwa na imamu anajua mimi imamu sasa ananiita mimi nikae hapa nimkalie nini naibu yake. So akisha kila mmoja, watu waliokuwa safu ya kwanza wote, kila mmoja anaanza kufahamu zake. Imamu watazamane hivi. Ikitokea jambo kwa imamu, wale wako mbele wote wako madhubuti, wanafahamu nini kinachoendelea. Imamu atachagua, atafuta mtu amuingize pale. Basi sasa imamu atakuwa hana kazi ngumu tena pale, lakini akitazama nyuma wote nyuma yake kila mmoja kaka sampuli sampuli, atampa tabu imamu, na nyinyi wenyewe pia maamuma mtatatizika kwa kuwaacha watu wale waliokuwa sio wanastahili kusimama safu ya kwanza wakawa wamesimama wao, itakuwa ni matatizo sasa. Fayakunu wa aula, inakuwa ni bora hilo basi. Waliannahu yatafattanu litambihi al-imam ala sahwi, na kwamba yule aliyekuwa nyuma ya imamu yuko anatambua akasoma, anakuwa sasa yatafattan, anazingatia, manake anakuwa ni mwekevu, anazingatia ile swala imamu anavyokwenda nayo wakati wote. Likitokea jambo la kumtatiza imamu anamzindua. Waliannahu yatafattanu litambihi, anakuwa mtambuzi pale kwa sababu ya kumzindua al-imam ala sahwi, kukusahau. Lima la yatafattanu lahu ghairu, kwa lile ambalo hawezi kulizingatia na kuwa mwekevu na jambo kama hilo kwa mtu mwingine. Akae mtu alikuwa bora pale, sikae mtu mwingine. Waliyathbitu sifata salati, na waidhibiti ile sifa ya sala. Leo hapa mara ngapi hapa? Nakaa rakaa tatu katika sala za raka nne na watu nao nakaa huku. Nainuka rakaa tano na watu nao wanainuka, kila mmoja mughafali. Rakaa pili kukaa tahiyatu, sikae tahiyatu, nainuka, watu wanainuka. Alafu mtu anajiuliza, mimi nimehisi mimi, umehisi vipi? Msindue tu imam bwana. Asema bwana, atakiwa mtu haya ndio hiyo yatafatan, mtafata mwekevu, mweke umakini. Kila aliyofanya imamu wewe uko makini nalo. Mpaka akitoa salamu na mnaulizana raka kwanza kasoma sura gani? Unajua raka kwanza kasoma sura kadhaa bwana. Raka pili kasoma sura kadhaa. Basi kuna watu mahodari kwa kweli. Mpaka ile sura namna alivyokwenda nayo anaweza kusema raka kwanza huyu alisoma sura kadhaa, aya mbili tatu alisoma zote pamoja hivi. Kisha akaendelea kila aya akaana sita. Au aya alikuwa anazisoma tatu tatu huyu, au alikuwa akisoma muratilan aya baada aya akisimama huyu. Lakini sasa hivi tuko hapa na tuna makini hayo sote sasa hivi. Akili zetu zimechoka kwa kweli, hata hatujafika bado.
La ilaha illallah.
Kila mmoja amechoka bado. Mpaka mimi mwenyewe nimechoka kwa kweli nafsi yangu.
Nasallallahu alaihi.
Nasallallahu alafia. Ile ndio la kuomba. Sasa sala hii ni swala, ni kitu kikubwa. Waliathbitu sifata salati, wadhibiti ile sifa ya sala, wayahfadhuha, wayahfadhuha, wahifadhi ile sala, wayankuluha, na kuipokea, wayalamuha an-nas, wayuallimuha an-nas, na wafundishe watu. Tazama, hawa ni maswahaba wanatueleza hii sala Mtume inavyokwenda. Wamedhibiti kila kitu wa maswahaba. Sasa sisi hivi wapi bwana? Sisi hatuna mambo hayo. Sisi akili zetu bwana hazipo kabisa. Lazima tusali mambo tukubali. Basi tu Mwenyezi Mungu atusaidie tu bwana. Hawa watu hebu fikiri hawa. Kuna watu wamehifadhi sura kwenye swala tu bwana kwa kumsikia imamu. Tumesoma nyuma kule mwanamke yule, nani mwanamke gani yule? Kahifadhi sura nzima sura Taha kwa kumsikia Mtume sana anasalisha. Sura Taha sio sura Falaq. Na kul wallahu. Sura Taha nenda kitazama mwenyewe na kuna sangapi na ngapi kaihifadhi kwa kumsikia Mtume sana anasalisha. Sisi leo hapa inaweza kusoma wadhuha na imamu kila siku. Mtu kaila wadhuha pia haijui. Kila siku imamu kaya anasoma wadhuha Yule mtu ambaye hebu ya mimi sijahifadhi bado hii. Hujahifadhi vipi? Imamu kila siku anasoma hii. Hujahifadhi vipi? Aibu. Ndio nakwambia akili zetu zimechoka bwana, hatumo sisi kabisa. Haki ya Mungu hatumo sisi. Basi tu Mungu atusaidie bwana. Haya, alafu akasema waliyaqtadi biafalihim, ni ili wapate kufuata kwa vitendo vyao, man waraahum, watakokuja nyuma yao baada yao. Wala yahtasu hadha taqdim bisalati, na hii isiwe inahusika tu mtu kufanya kutangulia katika mambo swala, bali sunna an yuqaddima bali sunna tu, bali kwa sunna an yuqaddama ahlu fadli fi kulli majma'i, watangulizwa watu waliokuwa watukufu, watu bora katika kila mikusanyiko, ila al-imami wa kabiri almajlisi wa kabiri almajlisi, mkubwa wa majlis, kama jalisi alilmi, kama katika majalisi alilmi walqada, na sehemu za kutishwa hukumu, wadhikri walmushawara wa mawaqifu alqitali, pahala kwenye visimamo watu wanataka kuingia kwenye vita, sio vitoto vitoto mbele au watu mashine mashine hawalee vita ukawatanguliza mbele, mto wao wenyewe tu kwa sababu watanguliza watu wazembe mbele, waweke watu ambao ulul fadli wanaelewa mambo. Wa imamati sala wa tadrisi waliftai wa ismail hadithi wa nahwiya, mambo yote haya watu watangulizwe ulul fadli mwanzo, ndio inakuwa na heshima na hadhi ile sehemu iliyokuwa na jambo lile, ikiwa ni kwenye vita, ikiwa kwenye majlisi ya ilmu, ikiwa kwenye swala, sio swala tu mambo haya. Wasma alhadith wa yakunu nasu fi ala maratibihim fi alilmi wad-din, na watu wakae katika daraja zao katika elimu na katika dini, wal aqli na akili, washarafi na sharaf, vyote hivyo vinachungwa, wasini na miaka, walkafaa na kule kufu za watu wawekwe kwa kufu. Simweke mtu hapa mtukufu alafu mtu kwenda mtu mwingine chini mpumbavu kamweka naye, tutamvunja heshima huyu. Watu wengine wafanya makuruhu, sifanye mtu makuruhu, Mungu anaona mtu kila mmoja bwana. Mtume sana amesema anzilu nasa manazilahum, washushani watu katika daraja zao, kila mmoja mweke maana anapostahiki. Naam.
Na mwalimu hizi
Alafu akasema wa fi tasfiyatu sufuf, na ndani hadithi kuna kuweka safu sawa, wa atinai imami, na kujipotolea kwa imamu, maana imamu kujishughulisha biha kwa hiyo swala, wal hasi, na kuhimiza alaiha juu swala. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Imamu yeye ndio zaidi katika mkazo, na sisi sote ndani anasaidia. Imam Haddad anatuambia hili sio la imamu, bali na maamuma pia wasaidiane kuweka. Mwenyezi Mungu anasema taawanu alal birri wattaqwa, na katika birri hakuna birri kubwa kuliko sala. Tusaidiane kuweka safu sawa sote. Sio imamu tuende makusu. Kimwona mtu kaka sivyo unamwambia sogea huku, sogea mbele. Unatazama safu ya nyuma huko vipi? Imamu haoni, wewe huko jamani, sogeni huku, hapa ndipo kwanza safu. Shikamaneni hivi. Na bwana, ulikuwa unasemaje?
unasema hizo taratibu ukizitizama wenzetu ndio walizichukua na wanazifanyia kazi
Hao wajomba.
katika vikao vyao, mambo yao.
Wajomba wanafanya taratibu hizo. Lakini wanazifanya taratibu hizo sana. Wanazifanya. Hiyo itakuwa sisi tufanye. Sio tunaambizana kila siku bwana. Siku ukikaa ukaambia watu istau, wataona leo katuambia istau leo, akafurahi leo atuambia istau. Haya, ni mradi ndio sio la imamu, ni ili na kila mtu limhusa. Imamu kwake imetiliwa mkazo zaidi. Haya, hadithi inafuatia mbele, wa an Anas radhiyallahu anhu, inatokana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, sawu sufufakum, wekeni sawa safu zenu, linganishaneni, zilinganisheni safu zenu. Fa inna taswiyata safi min tamami sala, hakika katika kuweka safu sawa ni katika kutimia kwa swala. Muttafaqun alayhi, hadithi amepokea Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya ya Imam al-Bukhari rahimahullah, fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah, hakika katika kuweka safu sawa ni katika kuisimamisha swala. Hakika katika kuweka safu sawa ni katika kusimamisha swala.
Wa an Anas radhiallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, sawu sufufakum, wekeni sawa, linganishani safu zenu. Yani nini? Bitarki taqaddumi ba'dhin ala akhar ba'd ala akhar, kwa kukosekana, kwa kuacha kutangulia baadhi ya mwingine, fiha, ndani ya swala. Safu zile kazi watu wametanguliana, mtu huyu kaenda mbele, huyu karudi nyuma. Waqad tadullu taswiyatuha aidan. Naam, alafu qala Sheikh Taqiyuddin Al-Qushayri rahimahullah, taswiyatu sufufi i'tidalu al-qa'imina biha ala samtin wahid. Nini maana taswiyatu sufufi? Ni kulingana wale watu waliosimama kwa ile swala katika zile safu, ala samti wahid, wote wakae kama mstari mmoja. Na hiyo ndio kuweka safu sawa, watu wakae namna moja. Waqad tadullu taswiyatuha, na inajulisha kule kuweka sawa safu sawa, aidha vile vile ala sadi alfuraji, juu ya kuziba ile mwanya, katika pahala mwanya mtu akaziba, fia ndani ya swala, binaan ala taswiyatin maanawia, hali ya kujengea juu ya usawa wa kimaanawia. Wattafaqu, wameafikiana ala anna almurada taswiyatiha, anna almurada taswiyatuha bilmaana alawwal, anna almurada taswiyataha bilmaana alawwal, bianna almurada taswiyataha bilmaana alawwal, kwa maana ya kwanza wameafikiana hivi vipi kuwa kuweka safu sawa. Wana thani ya pili, amru matlubu, ni jambo linatakiwa aidha vile vile, pakitokea pahala mwanya mtu azibe mwanya. Naam. Alafu anasema faina tasfiyata safi, hakika katika kuweka safu sawa, almuradu bihi aljinsu bidalili, ni jinsi ya safu manake, bidalili, kwa dalili riwayati sufufi, kwamba riwaya iliyosema sufufu. Hapa amesema faina tasfiyata safi, lakini hapa kusudia safi, jinsi ya kila safu. Naam. Wa riwayati sufufi bisighati naam jami al-atiya min iqamati sala, fa inna tasfiyati safi min iqamati sala, ni katika kusimamisha sala. Wa fi riwayati, katika riwaya min tamami sala, katika kutimia sala. Wa fi riwayati min husni sala, ni katika kuweka, ni katika uzuri wa sala. Safu ikiwekwa sawa ni katika kusimamisha sala, safu ikiwekwa sawa ni katika uzuri wa sala, safu ikiwekwa sawa ni katika nini? Ni katika kutimia kwa sala zote hizo. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya Imam Bukhari rahimahullah, inatokana na Bwana Anas pia radhiallahu anhu, fa inna tasfiyata sufufi, hakika katika kuweka safu sawa, bisukati jamii min iqamati swala, ni katika kuisimamisha swala. Naam, hadithi ipo kushafu. Anasema fawaidul hadith, faida hadithi hii, fihi, ndani hadithi hii, al-amru bi taswiyati sufufi fi salati jamaa, ni amri ya kutakiwa watu kuweka safu sawa katika swala ya jamaa. Wa fina, ndani hadithi hii, anna taswiyata sufufi, kuwa kuweka safu sawa, hiya min itimami salah, ni katika kutimiza swala, wa kamaliha, na ndio ukamilifu wake swala. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Wa anhu, inatokana na Bwana Anas pia radhiyallahu anhu, qala, amesema uqimati salah, ilisimamisha swala, maanake swala imekimiwa. Fa aqbala alaina, ule mwenye kukim swala amekim swala, Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatuelekea sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, biwajhihi, kwa uso wake. Faqala, akasema, aqimu sufufakum, simamisheni safu zenu, watarasu, na shikamaneni, fa inni, hakika yangu mimi, arakum, na kuoneni nyinyi, min warai dhahri, kwa nyuma mgongo wangu na kuoneni. Sallallahu alaihi wasallam. Mnamuona tukielekea mbele kwa kibla, sasa mimi nakuoneni sasa kwa nyuma yangu, lakini hapo kawaelekea sasa kageuka, embe jamani, aqimu sufufakum, simamisheni safu zenu, Watarasu, na mshikamane, mtu na mtu mshikane. Fa inni arakum, hakika mimi nakuoneni nyinyi, min warai dhahri, kutokana na kwa nyuma mgongo wangu nakuoneni. Waondoe watoto nje. Watoto wasikia. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari bilafdhi, kwa tamko lake, wa Muslim bimaana, na Imam Muslim kapokea kwa maana yake. Haya, wa anhu, inatokana na huyu bwana Anas radhiallahu anhu qala, amesema uqimati salatu, ilikimiwa swala. Fi riwayati, katika riwaya, fi riwayati dhakaraha fi al-mishkati as-sufufa. Riwaya nyingine imesema uqimati sufufa, zilisimamishwa safu. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Endelea kusema, anasema fa aqbala alaina Rasulullah sallam, akatuelekea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam biwajhi, kwa uso wake, takinan, ala kutilia mkazo, idhil iqbalu la yakunu illa bihi, kwani kuelekea haiwi ile kwa mtu kama kawaelekea watu kwa uso, uso kwa uso. Faqala, akasema Mtume sallam, aqimu sufufakum, simamisheni safu zenu, ai dawimu ala iqamatiha, dumuni mdumishe, dumisheni katika kusimamisha hizo safu, wa atanu biha, na mujipotolee, maana mujishughulishe, li'idhami jadwaha, kwa sababu ya ukubwa utukufu ya swala, wa sharafu ghayatiha, na sharafu yake ya swala. Hadha in kana sadara minhu baada tamami liqama, hii ikiwa imezukia kwake baada ya kutimia ile iqama, hai ay iqamati sufufi ala wajhi mashru'. Wa in kana qabla famanahu ijaluha kadhalika, ikiwa kabla haijasimamishwa safu basi jalieni safu zenu ziwe hivyo. Ikiwa baada ya safu watu washasimamisha kisha kageukia, itakuwa baada kutimia ikama, bali watu washasimamisha safu lakini hawakusimama sawa. Akamwambia maneno haya, walafu akamwambia watarasu ay talasiqu talasaqu bil manakibi, talasaqu bil manakib, shikamaneni kwa mabega, hata la yakuna bainakum furja, mpaka isiwe kati yenu kuna mwanya. Fa inni, hakika yangu mimi, arakum, na kuoneni nyinyi, min warai dhahri, kwa nyuma ya mgongoni mwangu na kuoneni, ai haqiqatan, sio labda ni majazi, na kuoneni hasa kama ninavyoona mbele na nyuma yangu pia nakuoneni hivyo hivyo. Hiyo ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'alama ma yaqau minkum, fa'alamu ma yaqau minkum, basi nikawa mimi najua kile ambacho nyinyi kinachotokana na nyinyi, kinachotoka kwa mimi najua. Najua sasa hawa hawajakusana bega kwa bega, hawa sasa hivi huyu katangulia mbele, huyu karudi nyuma, anaona kwa nyuma kama anavyoona mbele yake sallallahu alaihi wasallam. Mtume ambaye tunaambizana sawa sawa tukaa binadamu mwingine. Sasa yeye anaona kwa nyuma, sijui wewe unaona kwa nyuma. Thumma hadhihi ru'yatu qabla qila bi'ainihi mu'jizatan lahu, kisha hii kuona hii kumesema kwamba kwa macho yake hasa anaona, kuna macho kwa nyuma anaona, hii ni muujiza kwake. Waqila bighairi dhalika mimma yati, wengine nasema sio hivyo, kwa ambayo anakuja mbele huko. Rawahu al-Bukhari bilafdhi al-madhkur wa rawahu Muslim bimaanahu wa lafdhuhu atimmu sufufa, timizeni safu, fa inni arakum min wara'i dhahri, mimi hakika yangu mimi nakuoneni nyinyi kwa nyuma yangu, kwa mgongo wangu, kwa mgongoni mwangu. Anasema wala yunafi, wala haipingani hii, haikanyiki, manake haikanyiki na hadithi iliyokuja, hadha alhadithi hadithu la a'lamu ma waraa jidari, sijui yale yaliokuwa nyuma ya ukuta wangu. Anasema lianna hadha khasun bihalati sala, hii khasa katika hali ya sala, katika sala akapewa nafasi hii Mtume, muujiza kwake kuona nyuma huko. Liannahu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallama lamma hasala lahu fiha qurratul aini, ilivyokuwa imepatikana kwake ndani ya swala kwamba ndio kinapatikana kituzo cha jicho lake, akiingia na swala na kuwa hana hamu wala ghamu, moyo wake uko safi, hana shughuli yote ya kidunia, anakuwa yuko makini kabisa. Bima ufidha alayhi, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amembubujishia nayo, fiha ndani ya swala, min ghayati alqurbi, kana upeo wa kukurubisha Mwenyezi Mungu, almuktasu biha allati La yuwazi fiha ghairu, haiwezekani kulingana mambo kama hayo na mwingine ndani ya swala, namna alikuwa akiyapata Mtume sallam. Sara badanu, mwili wake umekuwa asharifu mtukufu, kalmirati safia, kama kioo kilichokuwa safi kabisa. Ule mwili wake kama kioo, sahali ile ya banuri, sahani ile unaona mbele au glasi ile, ukitia maji una haya maji, ukitia sharbati hii sharbati, basi imekuwa kama kioo. Kalmirati asafi rusab allati la tahjubu ma waraaha, hakuna pazia tena kukalia na nyuma yake isionekane kitu mbele. Waqila kana lahu baina jambaihi ainani, wengine wanasema ilikuwa baina mabega yake mawili kulikuwa na macho mawili. Kasami alkhiyati, kama tundu ya sindano. Unaweza kusema sami alkhiyati, unaweza kusema sumi alkhiyati. Na ile sumu ya kuua pia inaitwa samu na sumu, na hii tundu unaweza kusema samu na sumu. Mfahamu? Kasami alkhiyati la tahjibuhuma athyab, haiwekei pazia nguo. Maana yake hata kama kavaa nguo, kavaa majuba, kavaa nini, yale macho yalikuwa hapa, yeye anaona tu nyuma huko. Unafahamu eh? Hata kama kavaa fulana ndani, kavaa kanzu, katia koti, kavaa juba au kavaa nguo lile la kivita, yeye ataona nyuma huko. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wa fi riwayat al-Bukhari min hadith Anas aidan, wa kana ahaduna yalzaqu mankibahu bimankibi sahibihi. Naam. Yalsiqu, katika riwaya Imam Muslim anasema alikuwa mmoja wetu yalsiqu mankibahu, akikutanisha bega lake bimankibi sahibi, kwa bega la mwenzake, wakadama na nyayo yake, bikadami na nyayo ya mwenziwe. Naam. Hiyo yote nini? Mubalaghatan fi tarasi, kuna mlo katika kule kushikamana ndani ya safu, alladhi ambayo umiru bi, wameamrishwa nayo. Wa inda al-Bukhari aidan qala Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma ra'aytu rajula minna yalziqu ka'bahu bi ka'bi sahibihi, nimeona mtu katika sisi anakutanisha kaabi yake, kaabi nini? Jicho la mguu ili kifundo na kifundo cha mwenziwe. Imekwisha hapo. Naam. Huku anasema Mtume Salma anaona kwa nyuma, anasema anaona kama anavyoona, na katika miujiza yake pia anaona kwenye kiza kama anavyoona kwenye mwangaza. Kwenye kiza hivi anaona kama anavyoona kwenye mwangaza. Sio kama utapita kwenye visa utajikwaa, kama kuna vigae mtu atakanyaga, kama kuna miba, kama chochote kaekewa anaweza kujikwaa nacho, lakini yeye anaona kama anavyoona kwenye mwangaza, kwenye kiza, katika miujiza yake sallallahu alaihi wasallam. Kana yubsiru fi dhulmati kama yubsiru fi dhawi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu hadha min khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam wa muujizati, yote ni miujiza hii. Sio kaona maajabu ukasema ai si muujiza tu, jambo katika Mwenyezi Mungu. Haya, faida ya hadithi hii, faida hadithi anasema wastudilla bihadithi Nu'man hadha, umetolewa dalili kwa hadithi ya huyu Nu'man. Bakunda subha fi ndani hadithi hii jawazu kalami baina al-iqama wa dukhuli fi salah, inajuzu kutia maneno baina pa kushakimiwa sala na safu shafi, inajuzu kutia maneno kati wadukhuli fi sala, na kuingia mtu ndani ya sala inajuzu. Fi jawazu kalami baina al-iqama wa dukhuli fi sala, na kuingia sala hapo katikati hapo unaweza kutia maneno na kuweka watu safu. Na Mtume akamwambia bwana, mimi naona nyuma, kaleta story zote hizi yote inajuzu hivyo. Wa fina na hadithi hii muraatu al-imami li ra'iyati, ni kuchunga imamu kwa chunga raia wake, wa shafaqati alayhim, na kuona huruma, wa tahdhiri, na kuwatahadharisha, min al-mukhalafati, na kukhalifu. Wa fina na hadithi hii mu'jizatun dhahiratun linabii sallam, ni muujiza uliokuwa dhahiri kwa Mtume sallama, kwa kuwa yeye anaona kwa nyuma, anasema hakuna mtu anaona kwa nyuma isipokuwa peke yake sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumesikia kuna mtu mwingine anaona kwa nyuma. Hey.
Wafihi, na hadithi hii, ma kana alayhi sahaba radiyallahu anhu, yani alikuwa nayo masahaba min istijabati rasulillah sallam, kumjibu mtume sallam, wa iqamati sufufihim, na kusimamisha safu zao, fi salati na sala. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na masahaba walikuwa wakimjibu mtume sallam akimkubali, na pengine wakiingia kila siku watu wapya, ndio maana ndio inakuja hivyo. Wale masahaba waliokuwa siku zote wale waweza kumfanyia chagizo mtume sallam, hasha wakala. Masahaba wanamheshimu mtume hali ya juu. Ah, watu wageni wageni hawa ndio matatizo hayo. Wallahu wa rasulu alam. Hizi